Tumekuwa tukingoja, tumekuwa tukivumilia, lakini roho ya vijana
Njoro oye!
Oye.
Sisi hapa Njoro hatujai kataa mtu. Ile kitu tulikataa ni uongo peke yake. Hapa Njoro hatujaona barabara zikiundwa. Tukiingia katika hii barabara yetu ya Njoro Girls, ni barabara inaenda hadi highway, na hiyo barabara ni mbaya, na sisi kama wana bodaboda, hiyo njia kupita kila siku, hata hatupati haki yetu ya kila siku venye tutalisha watoto. Sisi wana bodaboda ndio tunaambiwaga tunapitisha mtu. Sasa hivi tukiweka nje mtu tumekosea. Kama David Maraga amekuja, tumemkaribisha sana na tumefurahia.
Asante.
Na afanye kazi yake jinsi alikuwa ofisi kubwa.
Asante.
Na wakati ile bado tulimuinulia mkono, na sasa hivi tunaamini ya kwamba bado hakuji kutenga.
Asante.
Hata tuagiza.
Asante sana.
Atafanya kazi.
Asante sana.
Asante sana.
Njoro, vijana wamekosa ajira. Anapoingia angalie vijana na angalie maslahi ya wazee. Na kitu kingine, na SHA tumesumbuka sana, na wamama wanaenda wanakufia mahospitali, atuangalie sana.
Wazazi wa Njoro, wakazi wa Njoro, ndugu zangu, dada zangu, Gen Z wenzangu, tu support vijana wenzetu. Na kusupport vijana wenzetu ni kusema utembee pale IEBC office karibu na wewe, chukua kura, uregister as a voter. Tunasema nguvu ya Nakuru ni sauti ya mwananchi. Ndio maana niko hapa na waomba kura zenu 2027. Kama senator, nimesikia hapa waziri akiongelea mambo ya barabara, mkiongelea mambo ya sisi vijana hatuna kazi. Hiyo ni mambo ambayo sisi tutaangalia. Watu wa Njoro, na waomba mtuunge mkono kama wana UGM. Asanteni sana, asanteni sana.
Asante, asante.